Hallelujah. Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe takatifu.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Let everything that have breath praise the Lord.
Kila chenye uhai, kenye pumzi, kimsifu Bwana.
Hallelujah. I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And this is part 3 of our lesson,
Hii ni sehemu ya tatu ya somo hili,
a pattern of good works.
mfumo wa kazi njema.
A pattern of good works.
Mfumo wa kazi njema.
In Colossians 3 and 17,
Tukienda Wakolosai 3 mstari wa 17, nitasoma katika jina la Bwana.
Colossians 3 and 17, read that please.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
And whatsoever ye do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by him, by Jesus. Amen.
Amen.
And whatsoever, no matter what you do in life, whatever you do,
Haijalishi chochote kile unachokifanya duniani hapa.
God open your eyes. Thank you, Jesus.
Mungu amefungua macho yako asubuhi, asante Yesu.
You get up and go to the bathroom or go to work. You have the activities of your limbs. Thank you, Jesus.
Yaani viungo vyako vinafanya kazi, unaamka, unaenda unafanya shughuli zako, unaenda kazini, umshukuru Bwana.
You got hands to lift to your face to feed yourself. Thank you, Jesus.
Una uwezo wa kuinua mikono yako ukajilisha chakula mwenyewe, unamshukuru Bwana.
You have clothes on your back, shoes on your feet, a home to live in. Hallelujah. And a family to take care of. Thank you, Jesus.
Una nguo za kuvaa, una mahali pa kulala, mahali pa kuishi, una familia unapaswa kuitunza, mshukuru Bwana.
Hallelujah. You got the Holy Ghost, the Holy Spirit of God to take you from earth to glory. You say, thank you, Jesus.
Una Roho Mtakatifu wa kusaidia kutoka ukafaulu kupatoka hapa duniani ukaingia mbinguni, mshukuru Bwana.
So whatsoever you do in word or in deed,
Chochote kile unachofanya katika maneno au kwa matendo,
what I just demonstrated was in word.
yote aliyotoa mfano ni katika neno,
In deed is work
katika matendo ni kazi za Bwana.
given to the poor, helping the poor, giving to those or praying for those in need for deliverance, laying hands on the sick, preaching the word of God, teaching the word of God.
Kutoa kwa maskini, kusaidia maskini, kuombea wenye mahitaji wanahitaji kufunguliwa, kuwawekea mikono wagonjwa, ukiwafundisha neno la Mungu, ukiwahubiri neno la Bwana
Indeed, word or deed.
kwa maneno au kwa matendo.
Indeed is mean interpretation for what I remember is truth.
Yaani katika matendo, yani indeed, hakika.
Yes, there's a difference.
Kuna tofauti.
Deed and indeed.
Kuna neno la Kiingereza deed ambayo ni matendo na indeed hakika.
Deed is work. Indeed is in truth.
Matendo ni kazi na indeed ni hakika, yani kweli, katika kweli.
Jesus said, if you continue in my word,
Na Bwana amesema tukiendelea katika neno lake,
ye are my disciples indeed.
sisi ni wafuasi wake hakika.
You are my disciples in truth.
Ni wafuasi wake katika kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, Jesus.
Haleluya Yesu.
Do it all in the name of the Lord Jesus Christ.
Fanya yote katika jina la Yesu Kristo tukishukuru.
Giving thanks. Hallelujah. Got to take the time and break it down.
Haleluya. Unaona, inabidi kuchukua muda na kuelezea sawa sawa.
The people perish for lack of knowledge.
Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
We can shout and jump and run around the church. Oh, hey, Jesus wept, and people be hanging from chandeliers,
Tunaweza tukasherekea, tukarukaruka kanisani, ni jambo jema.
doing a dance on the floor.
Wanaweza hata wakachezea Bwana.
But I heard the man of God say,
Densi takatifu. Alimsikia mtumishi wa Mungu akisema wakati fulani,
it's better to teach that the people may learn.
alikuwa anapenda kusema ni afadhali kuwafundisha watu ili watu wajifunze, hiyo kitawahifadhi kwa muda mrefu sana.
Amen.
Amen.
Praise God. And part of those, the ministry that he gives, the fivefold ministry that he gives is teachers.
Asifiwe Bwana. Mojawapo ya hiyo alitoa walimu katika zile karama.
He gives teachers. Amen. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
That's why the word of God said, get wisdom, get an understanding
Ndio maana neno la Bwana linasema tupate hekima, tupate uelewa na ufahamu ya ambayo ni mapenzi ya Mungu ni yepi.
as of what the will of the Lord is. Amen.
Amen.
1 Timothy 6, verse 17 through 19. Read that, please.
Timotheo ya kwanza 6 kuanzia mstari wa 17.
1 Timothy 6, 17 through verse 19.
Read through. Okay. Nitasoma 17 mpaka 19. Nitasoma katika jina la Bwana. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli.
And as we follow Christ, amen, you're going to come in contact with people that are wealthy, people that are rich.
Tunapomfuata Kristo, utakutana na watu wenye mali, matajiri.
The word isn't no different for them.
Neno halina tofauti na kwa wao.
There are no exceptions.
Hawana utofauti katika hili neno la Mungu.
But God gives instructions on how to minister to them as well.
Bwana ametoa maelekezo jinsi ya kuwahudumia Injili pia wao pia.
And this is how we minister to those that are rich, those that are, say, of great, not only great wealth, but even those that have had power in government.
Hivi ndio tunavyowahudumia wale ambao wana mamlaka hata kwenye serikali.
Amen. It says, charge them that are rich in this world, that they be not high-minded, nor trust in certain riches, but in the living God, who giveth us richly all things to enjoy. That they don't trust in themselves, but that they trust in God.
Yaani wasijiamini wao wenyewe, wamwamini Bwana.
Amen.
Amen.
Charge them. Tell them.
Waambie.
Don't hold it back, because if you don't tell them, like the prophet said, that blood is on your hand.
Kwa sababu usipowaambia kweli ya Injili, damu yao utadaiwa siku ya mwisho.
As Apostle Paul had to go to Rome to testify before Caesar,
Kama ambavyo mtumishi Paulo alienda kushuhudia kwa Caesar,
you may have a situation where you may also have to testify before that president, that prime minister, that governor, that mayor.
unawezekana ukaenda kushuhudia kwa rais, waziri mkuu au diwani au kiongozi yoyote yule.
Rich people that made themselves a household name by the things that they sell and do.
Wale matajiri ambao wamejitengenezea jina kwa vitu ambavyo wanavyosema, wanavyofanya.
Verse 18, that these rich people, that they do good, that they be rich in good works. Hallelujah. Ready to distribute, willing to communicate. Amen.
Amen. Wawe watende mema, wawe tayari kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo.
To tell them, to just like you tell everybody else, to trust in the Lord and do good.
Uambie kwamba waamini Mungu na kutenda mema.
Amen. And that you be rich not just by your money, but in good works given to people, distributing, hallelujah, to the poor.
Amen. Wasaidie wengine, wasaidie wasio na uwezo.
Amen.
Amen.
And having a willingness to talk to the poor, to talk to somebody that's in the gutter,
Na kuwa tayari kuongea na walio maskini, kuongea na mtu ambaye yuko mahali pa chini,
to talk to somebody that is not as fortunate as you.
kuongea na mtu ambaye hajajaliwa kama wewe.
Amen.
Amen.
And what God say to one, he say to all.
Mungu anayesema na mmoja anasema na wote.
Amen.
Amen.
Having a willingness to communicate.
Kuwa na utayari wa kuwasiliana na wengine.
But so many rich folk, their fist is tight and their hand is not open to give.
Wengi walio matajiri ni wagumu kutoa kwa wengine.
They look down on people and they hide on them on hallelujah in mansions and on islands, and they don't visit or communicate with the poor.
Wanajificha kwenye nyumba zao na visiwa vyao, maeneo yao, hawako tayari kuongea na watu maskini.
Remember the story about Lazarus, hallelujah, sitting by the rich man's gate, hallelujah, with the dogs licking his sores every day.
Kumbuka yule Lazaro alivyokuwa akiteseka.
He died and he was in the bosom of Abraham and resting in peace.
Kumbuka hata mbwa alikuwa akila vidonda vyake, na alipokufa alienda kapumzika kifuani kwa Abraham.
The rich man, he died and he went to hell.
Mtajiri naye akafa akaenda huko huko JEHANAMU.
And he was discomforted in all the flames.
Samahani, akaenda JEHANAMU.
He was discomforted in hell.
Hakwenda kwa Lazaro.
He was discomforted and hallelujah, he was tormented
Alikuwa akiteseka sana kule JEHANAMU na moto ulioko kule.
by the flames.
Could you please send Lazarus with a little water on his finger that my thirst be quenched?
Tafadhali unaweza akaomba, yani kidole Lazaro atonye kidole kwenye maji aweze kumpatia tone la maji.
No, but in your day, you had the good life. You lived, you ate the good food, you lived the fine life. And at this time, hey, I'm not sending Lazarus to quench anything.
Bwana akamjibu, hawezi kufanya hivyo, hawezi kumtuma Lazaro kufanya kitu kama hicho, haiwezekani.
Amen. Because we know that what a man sow, yet shall he reap.
Amen. Tunajua kile anachopanda mwanadamu ndicho atakachokivuna.
And when he found that he couldn't get any comfort from even a dip of water on Lazarus' finger
Na akaona hawezi kupata faraja kwa kupewa tone la maji
for being tormented in the flames of fire of hell,
kwa mateso yale alikuwa yapata kwenye moto ule wa jehanamu.
he put an appeal out for his brothers.
Akatoa ombi kwa ajili ya ndugu zake,
I got 5 family members, 5 brothers at home. Tell them this is a terrible place not to come here.
kwamba ana ndugu zake watano waende kuwaambia kwamba kule ni mahali pa mateso sana.
Abraham said they got the law. They got the word of God.
Ibrahamu akasema wana neno la Bwana, wana manabii, wana watumishi wa Mungu.
They got Moses. They got the man of God. Amen.
Amen.
If they don't believe the word of God, they don't believe the man of God, how they going to believe one who rose from the dead?
Wasipoamini neno la Bwana wataaminije kwa mtu aliyetoka kwa wafu?
How they going to believe, hallelujah, anybody that we send as a witness to what you're going through
Yaani hawawezi kuamini kutokana na dhambi ulizopitia, hawawezi kuamini shuhuda hii.
in hell? And it's the same thing concerning Jesus, his resurrection from the grave, hallelujah, and rising with all power, hallelujah, not being a dead God, but a living God.
Ni sawasawa vile Yesu aliyofufuka kutoka kwa wafu akawa ni Mungu, sasa hivi ni Mungu aliye hai, sio Mungu wa wafu.
Amen. Amen.
Amen.
Talking about having a pattern of good works for the rich, but
Tunazungumzia mfumo wa kazi njema tajiri.
having a pattern of good works for you.
Kuwa na mfumo wa kazi njema kwako wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Lay up in store for them a good foundation against the time to come, that they may lay hold to eternal life. Hallelujah. So by telling them about doing good things and not laying up your riches just for yourself, but laying up those things for towards good works to distribute, to give to the poor. Hallelujah. God said that they can lay hold on to eternal life.
Kwamba wanatakiwa wapambane wapate uzima wa milele.
Remember, God don't sleep, he don't slumber.
Kumbuka Mungu halali wala hapumziki.
His eyes are on the righteous,
Macho yake ni kwa wenye haki,
and his ears are always hearing our prayers.
masikio yake huwa makini kusikia maombi yao,
But the wicked, he have no pleasure in.
bali waovu Bwana hapendezwi nao.
Amen. The wicked, he's mad with every day.
Bwana anachukizwa na waovu kila siku.
Ephesians 2:10, and it says, for we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works. Here we go again.
Waefeso 2:10 nitasoma katika jina la Bwana, inasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Which God have, hallelujah. For he, you read the whole verse?
10, yes.
Thank you, Jesus. For we are his workmanship. Amen. We his disciples, we work in the vineyard of God.
Kwa maana sisi ni wafuasi wake, tunafanya kazi katika shamba la Bwana.
We labor in the vineyard of God. Amen.
Amen.
And hallelujah, created in Christ Jesus unto good works. Amen.
Kiumbwa katika kazi njema katika Yesu Kristo.
Note the word created.
Kwamba kuumbwa,
If any man be in Christ, he's a new creature.
mwanadamu yoyote aliyeumbwa, yeye ni akiumbwa, akizaliwa mara ya pili katika jina la Yesu, yeye ni kiumbe kipya.
Old things pass away.
Ya kale yamepita,
Behold, all things become new.
yote yanakuwa ni mapya.
Hallelujah. We created in Christ Jesus unto good works,
Haleluya. Tumeumbwa kwa Yesu Kristo katika kazi njema
which God had before ordained that we should walk in them. Amen.
ambayo Bwana ametuelekeza tutembee katika kazi njema hizo.
Amen.
Amen.
God had chosen us.
Bwana ametuchagua.
We predestinated.
Tulishachaguliwa.
Amen.
Amen.
For the scriptures say, The Lord knoweth them that are his.
Maandiko yanasema Mungu anawajua wale ambao ni wa kwake.
The foundation of God stands sure.
Yaani msingi wa Bwana ni wa uhakika.
The Lord knoweth them which are his.
Bwana anawajua walio wa kwake.
Amen.
Amen.
And thou shalt call his name Jesus,
Naye tutamuita jina lake Yesu,
and he shall save his people from their sins.
naye atawaokoa watu wake kutokana na dhambi zao.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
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 Matthew, book of Matthew, the 10th chapter,
Taenda kitabu cha Mathayo, Mathayo 10,
verse 7. Matthew 10:7
Mathayo 10:7.
through verse, hallelujah, 16.
Tasoma katika jina la Bwana.
Hallelujah. And read 7, please.
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
8.
8. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
All right, verse 7. And as ye go, preach, saying, the kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils. Freely ye have received, freely given. Read 9 and 10, please.
9 na 10. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu.
Hallelujah.
That's 9.
10, please.
10. Wala mkoba wa safari wala kanzu mbili wala viatu wala fimbo, maana mtenda kazi astahili posho lake.
Hallelujah. Provide neither gold, nor silver, nor brass in your purse. Don't worry about taking no money. Nor scrip for your journey. Neither two coats, neither shoes, nor yet staff, for the workman is worthy of his meat. Read 11
11. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapo toka.
and 12.
Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni. That's 12.
Hallelujah. And into whatsoever city or town ye shall enter, inquire who it is worthy, and there abideth till ye go thence. And when ye come into an house, salute it. Read 13 and 14.
13 na 14. Na nyumba ile ikistahili, amani yenu na iifikilie; la kwamba haistahili, amani yenu na iwarudie ninyi. 14.
Yes.
Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu.
And if the house be worthy, let your peace come unto it. But if it be not worthy, let your peace return unto you. And whosoever shall not receive you, nor hear your words, when ye depart out of that house or city, shake off the dust off your feet. Read 15 and 16, please.
15 16. Amin nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua.
Verily I say unto you, it shall be more tolerable for the land of Sodom and Gomorrah in the day of judgment than for that city. Behold, I send you forth as sheep in the midst of wolves. But ye therefore, hallelujah, wise as serpents and harmless as doves. Amen.
Amen.
God is sending us as sheep among wolves,
Mungu anatuita kama kondoo kama mbwa mwitu.
but he wants us to, hallelujah, that pattern of good works
Anataka mfumo huu wa kazi njema
and helping God's people.
na kusaidia watu wa Mungu.
We're going to encounter some mean people,
Utakutana na watu wakatili, wajeuri,
some real demons that are working for the devil
yaani mapepo yanayofanya kazi kwa ajili ya shetani, kukukwaza roho yako,
to vex your spirit, to push buttons,
kukuchokoza,
to provoke you to anger,
kukuinua ukasirike,
to get you to put down your Holy Ghost and put up your fist.
kukushawishi uweke chini Roho wako Mtakatifu, uinue ngumi.
But Jesus, you know how it is when he gives the example of being sheep among wolves.
Kumbuka Bwana Yesu ametoa mfano, anatutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
The wolves want to eat the sheep.
Unaona mbwa mwitu anataka kula kondoo muda wote,
But remember, the sheep have a shepherd.
lakini kumbuka kondoo wale wana mchungaji,
And the shepherd has a staff.
na mchungaji anayo fimbo au gongo.
And as David said, hallelujah, God gave him the power, gave him the strength to slew the lion and the bear to protect the sheep. Hallelujah. God give him the power to kill this uncircumcised Philistine. Hallelujah.
Unaona vile Daudi alipewa nguvu, mamlaka ya kupambana na simba na dubu kwa ajili ya kulinda kondoo zake.
So this pattern of good works and the things that we do for the Lord, hallelujah,
Kwa hiyo mfumo wa kazi hizi njema kwa ajili ya Bwana.
you must also remember that the Lord is your help and you should not fear what man should do unto you.
Lazima ukumbuke Bwana ndiyo mchungaji wako, hutamwogopa mwanadamu yoyote.
Here in this chapter, he's giving the disciples marching orders.
Hapa anawapa wanafunzi wake maelekezo.
And with those marching orders, he's telling them, don't worry about taking no money,
Na katika maelekezo hayo anawaambia wasichukue pesa yoyote, wala nguo za ziada,
no extra clothes. Don't even worry about taking any food.
wala chakula chochote.
Just go.
Waende tu.
And whatever city or wherever home that you're received in,
Nyumba yoyote ile watakayoenda waliopokelewa, wanawabariki, wabariki wao pia.
and they bless you, you bless them and bless their home because you represent Christ.
Bariki nyumba yao pia, kwa maana unamwakilisha Kristo.
But if they curse you, they reject you, he said, well, it would be better in the day of judgment for Sodom and Gomorrah than it would be for that house or that city.
Wakikulaani, wakikukataa, ni afadhali kwa Sodoma na Gomora kuliko mji huo, adhabu itakayowakuta siku ya hukumu.
And remember, Sodom and Gomorrah burnt down to the ground,
Kumbuka Sodoma na Gomora ilichomwa ikateketea yote kabisa kwa moto.
obliterated,
Ilipotea katika uso wa nchi hiyo.
wiped out.
Ilifutwa kabisa.
Amen.
Amen.
But if you're received, let your blessing be upon that family. Let your blessing be upon that home. Let your blessing be upon that city.
Ukipokelewa, amani yako iwe katika mji ule na sehemu ile.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
John 15 and 5 through verse 7. Correction, verse 8. I'm going again, St. John 15, verse 5.
Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 5.
And we're going to go to verse 7. Jesus said, I am the vine and ye are the branches, and that abideth in me, I and, let me say it again. Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
I don't like to stumble over the word because that's a sin.
Anasema anakwepa sana kujikwaa katika neno, manake ni dhambi.
Mercy God. Amen.
Haleluya.
I am the vine, ye are the branches.
Amen.
He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me, ye can do nothing. Read that, please.
Amen. Mathayo Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 5, nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote.
If a man abide not in me, he is cast forth as a branch and is withered. And men gather them and cast them into the fire, and they are burnt. Read that, please.
Mtu asipokaa, mstari wa 6, tasoma katika jina la Bwana. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. That is 6.
I said it earlier in the lesson. I'll say it again. Verse 7. If ye abide in me, and my word abide in you, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you. Read that, please.
Nilisoma awali, nitarudia tena mstari wa 7 katika jina la Bwana. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Amen. Verse 8, herein is my Father glorified, that ye bear much fruit. Not little fruit, much fruit. So shall ye be my disciples. Amen. Read that, please.
Mstari wa 8 katika jina la Bwana.
8.
Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Here, our Lord and Savior is telling us, hallelujah, if we abide in him, he will abide in us, and that we his desire that we bring forth not just fruit, but much fruit.
Hapa lengo lake ni kwamba tuzae matunda mengi.
Amen.
Amen.
And if you don't abide in him, you're cast out, your branches cast, and men gather, hallelujah, to cast into the fire. That spiritually, you're going to burn. You're going to burn if you don't serve God, if you're not saved.
Kiroho utateketea usipomtumikia Bwana, utateketea na moto wa milele usipookolewa, usipopokea wokovu.
But the emphasis, hallelujah, the emphasis is on when him being God, being the vine, and us being the disciples, the branches, he looked for us to, hallelujah, to have a pattern of good works,
Yaani hapa katika kuwa mzabibu na kuwa ndani yake yeye mzabibu, anataka aone kazi zetu njema kwa jina lake,
bearing much fruit.
tukizaa matunda mengi.
Amen.
Amen.
And bearing much fruit, hallelujah, and hallelujah, that so shall you be my disciples. You will be my children. You will be a child of God. You will be a member of my body because of the fruit that you bear.
Tukiwa sehemu ya mwili wake wa mwili wa Kristu kwa sababu ya matunda tunayozaa kwa ajili yake.
Amen.
Amen.
To be fruitful and multiply.
Tukizaa matunda mema na kuongezeka katika kazi njema.
To be fruitful in good works. Amen.
Amen. Amen.
Even in creation in Genesis, he when he created the heavens and the earth, when he created the land and the sea, when he created the creepy crawling things and the mammals and the animals, hallelujah, God said it was, when he created man, hallelujah, it was good.
Amen. Yote Bwana aliyoyaumba, Bwana aliona ni mema.
Amen.
Amen.
And he even put Adam in a garden.
Akamweka Adamu kwenye bustani ile.
Do you have a garden?
Je, wewe una bustani?
Do you need a garden to sustain yourself with nourishment, with food?
Je, unahitaji bustani hata ndogo iweze kukupa angalau mboga, chakula chochote?
Yes, you do.
Ndio unahitaji, kila mtu anahitaji.
You need a garden just like you need water.
Unahitaji bustani ya kulima chochote, unahitaji maji pia.
Amen.
Amen.
Because even God called the fruit of the trees meat.
Hata Bwana aliita miti ya matunda chakula.
Amen.
Amen.
So God wants us to be fruitful.
Bwana anataka tuzae matunda mema.
God wants us to, hallelujah, to continue to work until his return. Amen.
Kwamba tuendelee kutenda kazi mpaka kurudi kwake.
For when Jesus ascended on high after he gave his disciples instructions into the heavens,
Kwa maana Bwana aliporudi mbinguni,
there were two angels that were standing nearby as the disciples and everybody was looking up. He said, why are you waiting here? Why are you standing here?
kuna malaika walikuwa wanauliza, kwa nini mnasimama hapa?
The same Jesus that you see ascending to heaven, he's coming back.
Yesu huyo mnayemuona akipaa mbinguni anarudi.
And then paraphrasing what they're saying,
Kwa kusema kwa maneno mengine,
now it's time to work, time to get busy.
huu ni wakati wa kazi. Waache kusimama pale, wameshangaa.
You wasting your time standing here.
Wanapoteza muda kusimama pale.
Amen.
Amen.
The songwriter said, get up from sitting down. God can't use you sitting down.
Kuna wimbo tunapendaga kuimba kanisani, unasema amka usiwe umekaa. Mungu hawezi kukutumia ukiwa umekaa.
You can't work sitting down.
Huwezi kufanya kazi umekaa ya Mungu.
God can't use you sitting down.
Bwana hawezi kukutumia ukiwa umekaa tu ufanye kazi.
This concludes part 3
Hapa tumemaliza sehemu ya 3 ya somo hili,
of our lesson, A Pattern of Good Works.
Mfumo wa kazi njema.
Amen.
Amen.